Kile tunahitaji ni kumcha Yesu atupe hekima ya kuishi 2024, because ukiwa na hiyo hekima, hata Range Rover ikikuja hautajigonga na hautajitupa nayo kwa shimo, because kama hauna hekima na una hiyo gari na ni kubwa, utaingia nayo kwa shimo. So unahitaji kumcha Yesu ndio upate nini? Hekima ya kuishi 2024. Nigusie jirani, msalimie, mwambie unahitaji kumcha Yesu ndio upate hekima ya kuishi 2024. Haleluya. Ukipata hekima ya kuishi 2024, hautashinda hapo ukiendanga ukisema Unajua kuna watu walikuwa wanalia hapa wakisema unga sijui ni 200 na ngapi, ilikuwa imefika 270, si ndio? Si ndio? Na walikuwa wanalia, si ni kweli? Ulikufa we, ulikufa we, ulikufa. Hakuna mtu anaweza kufa ukiwa na Mungu, hakuna mtu anaweza kufa. Haleluya.
Amen.
Na tukaambia watu acheni kulia, hata ingefika 500, imagine bado ungekula, because Biblia inasema give us our daily bread. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haujilishi, unalishwa na nani? Na Mungu. We, unanisikia? So kile unahitaji ni hekima ya kuishi 2024. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kile Mungu atakubariki nacho, uwe na hekima ya kufanya nini? Ya kushughulikia hicho kitu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wangapi unaona wamepata milioni 1, wameshinda milioni 1 ama wamepata milioni 1, alafu baada ya mwezi mmoja hawana? Unajua hiyo, si ndio? Baada ya mwezi mmoja hawana, kwa sababu lack of wisdom. So when you have wisdom from God, hallelujah, you can make what you have grow.
Amen.
Unaweza fanya kile kidogo kenye uko nacho kikafanya nini?
Kazae.
Kikakua. Praise the name of the living God. Ndio maana tunasema kutoka utukufu hadi kutoka utukufu hadi. So kama utapata gari, utapata kwa sababu Mungu amekupatia hekima. Kama utapata nyumba, utapata kwa sababu Mungu amekupatia hekima. Lakini chanzo cha hekima ni nini? Ni kumpata Yesu, kumwelewa Yesu, kujua ni nini alifanya msalabani. Hebu guza jirani, muulize, uliona hiyo msalaba? Hiyo yenye Yesu alikufa. Amekwambia eh? Amekwambia aje? Aye, amekwambia aje? Muulize kama aliona tena. Aye. Muulize unajua hiyo msalaba? Muulize unajua msalaba? Bwana asifiwe. Praise the name of the living God.
Amen.
Nataka uangalie mtu. Muulize wewe ushawahi sikia kuhusu msalaba? Haleluya. Praise the name of the living God. Muulize nani alikufa? Haleluya. Nani alikufa kwa hiyo msalaba? Yesu. Muulize jirani alikuwa wapi? Kulikuwa na watu watatu. Muulize jirani Yesu alikuwa wapi? We, ongea, we. Ongea na jirani. Ongea na jirani. Muulize Yesu alikuwa kwa msalaba gani? Kulikuwa na watatu. Alikuwa gani? Aye. Uliza mtu kama ajui tumwelezee. Uliza mtu Yesu alikuwa kwa msalaba gani?
The middle.
Ya kwanza. Eh? Ati amesema ya kwanza? Hiyo ile. Ati amesema ya kwanza? Amesema ya mwisho. Hallelujah. Praise the name of the living God. Lazima uelewe kuna mtu mwenye hakuwa na dhambi alikufa kwa ajili ya dhambi zako na zangu, ndio sisi tuweze kuishi maisha ya uzima wa milele. Hatujaokoka tu tuende mbinguni, tumeokoka pia tuishi maisha mazuri hapa, kwa sababu ukiokoka na unateseka, sijasema kama unateseka hujaokoka. Ukiokoka na unateseka maisha yako yote mpaka ufike mbinguni, inamaanisha kuwa Umeelewa eh? Umeelewa eh? Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Peter akamuuliza Yesu, na sisi tumewacha kila kitu tumekufuata, tutapokea nini? Yesu akamwambia mara 100 mtapokea zile vitu mlizoacha. Akamtajia. Bwana asifiwe. Akamwambia mashamba hizo zote, mahali kuna shamba kuna nyumba. Akamwambia hiyo mashamba, akamwambia hizo vitu zote, alafu akamwambia na uzima wa milele. So kabla hujapokea uzima wa milele, kwanza unapokea hapa duniani. Praise the name of the living God. Na ndio maana unasikianga watu wakisema, oh, acheni kuhubiri injili ya prosperity. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, ati tuhubiri injili ya utakatifu. Hata hii yenye tunahubiri si utakatifu. Lakini imagine ukiwa mtakatifu na unaishi kwa streets na una nyumba. Haye. Imagine yule mwenye alikuletea hiyo injili, si alipatiwa nini? Alipatiwa pesa ndio akuje achukue transport, si ndio? Kama uliokoka kwa crusade, unadhani hizo speakers zinaletwa bure? Sikiza. Lazima uweze kuelewa kuna mtu alikufa ndio wewe na mimi tuweze kuishi. Praise the name of the living God.
Amen.
Na tutaishi kwa sababu Yesu alifanya nini? Alikufa kwa ajili yetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Muulize jirani, salimia jirani. Msmailie. Muulize wewe unajua huyu Yesu? Muulize tu, unajua Yesu?